Langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo nimefika katika maonyesho haya ya 47 ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam kama sehemu ya kujionea mambo mazuri na makubwa ambayo wadau wetu wamefanya. Nimekuwa nikiyafuatilia maonyesho haya tangu yalipoanza tarehe 28 mwezi uliopita, na leo nikaona nifike kutembelea maeneo ndani ya kiwanja hiki na kujionea shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kama serikali, lakini sekta binafsi. Kwa kweli nimepita maeneo mbalimbali, nimekutana na wadau wadogo na wakubwa wanaoonyesha teknolojia mbalimbali na kiwango cha ubunifu ni kikubwa, jambo linaloonyesha kwa kweli kwamba kiwango cha uwekezaji wa rasilimali, kwa maana rasilimali akili, rasilimali fedha na rasilimali muda, kimekuwa ni cha kuridhisha na kikubwa sana. Sekta binafsi wamefanya kazi kubwa, kwanza kwa kuwa na ubunifu na kuleta bidhaa mpya sokoni, lakini sekta ya umma kwa maana taasisi zote zinazosimamia na kuregulate biashara na zile zimetimiza wajibu wake kwa kuzisimamia vizuri, kwanza sekta zenyewe za umma, lakini kusimamia sekta binafsi ili ziweze kuongeza mchango wake katika uchumi. Na sehemu kubwa pia ambayo tumeiona ni ubunifu mkubwa katika mabanda yenyewe, ile layout ya mabanda haya imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo nipongeze sana mkurugenzi wa TanTrade kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na ushirikiano ambao ameendelea kutoa kwa sekta ya umma na binafsi kwenye kuwekezesha uwekezaji nchini. Sisi katika Wizara ya Maliasili na Utalii utaona tumekuwa na teknolojia mbalimbali ambazo tunapenda pia kuzionyesha na kuzitoa kwa umma ili ziweze kutumika kwenye uhifadhi wa maliasili kuanzia wanyamapori na misitu. Na ukija kwenye eneo la sekta ya misitu kwa ujumla wake, utaona tumekuwa na kwanza elimu kwa umma katika uhifadhi wa maliasili zetu za misitu na rasilimali zinazohusiana na misitu kwa maana ya mbegu, na pia utaona tumejikita pia kuonesha na kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya ufugaji nyuki na bidhaa zake. Kwa maana ya uhifadhi wa misitu, tunazo hifadhi za misitu ambazo ni za asili, lakini iko misitu ya kupanda ambayo lengo la sekta nzima ya misitu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaimarisha mifumo ya ekolojia nchini ili iweze kuendelea kutoa huduma zake, iwe ni hewa safi, maji, lakini kuwa makazi bora ya wanyama pori wetu. Lakini upande wa pili pia ni kutoa bidhaa ambazo taasisi yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imepewa wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi inapata bidhaa bora za mazao ya misitu ili yaweze kutumika kwenye maendeleo ya taifa. Bidhaa kuanzia za ujenzi, lakini bidhaa kwa maana pia ya kupata nishati inayotokana na mimea. Lakini ukiangalia theme nzima ya maonyesho yetu ya mwaka huu ni kuifanya Tanzania kwamba ni sehemu sahihi ya uwekezaji. Na hivyo tumetumia pia fursa hii kama Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini kama sekta ya misitu na nyuki kuvutia na kusema mambo gani ambayo sekta ya binafsi inaweza kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo tunaonesha uwekezaji katika sekta kwanza ya upandaji miti, kusaidiana na serikali katika kuongoa maeneo yaliyoharibika. Tunaonesha uwekezaji katika maeneo ya viwanda, na tunajivunia kwamba nchi yetu kwa miaka karibuni imeweza kuongeza sana kiwango cha uwekezaji wa ndani kiasi kwamba sasa tunasafirisha zaidi mazao ya misitu nje ya nchi kuliko ilipokuwa hapo awali. Zamani miaka 5 iliyopita tulikuwa tunasafirisha takriban cubic mita 25,000 kwenda nje na tunaingiza takriban cubic mita 110,000 za mazao mbalimbali ya misitu. Lakini sasa hivi tunatoa zaidi ya cubic mita 95,000 kwenda nje na tunapokea kiasi kidogo sasa takriban 30,000 tu. Kwa hiyo tumefanya mageuzi makubwa sana katika eneo hilo kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa ndani ya nchi yetu. Ukiangalia viwanda vilivyowekezwa ndani vimeleta teknolojia ambazo hazikuzoeleka hapo kabla. Lakini sasa teknolojia hizo zimewezesha uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zaidi ya mbao tu. Sasa tunazalisha mambo mbalimbali yanayohusiana na bidhaa zilizohandisiwa viwandani. Kama vile unavyosikia plywood au marine boards, yale ma MDF, zote hizo ni ambazo hazikuzoeleka hapo kabla. Lakini kwa uongozi thabiti Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wawekezaji wengi wamevutiwa kuja nchini na wamewekeza katika sekta ya misitu na kazi ya uwekezaji inaenda vizuri na biashara zinakwenda vizuri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.